Anamwachia Leonel Ateba. Yaani kule kule alikoupeleka mpira pale pale alikuwa na hata anauacha. Then Leonel Ateba aje kucheza kama sio kumpasia kabisa. Binafsi mimi na mlaumu moja kwa moja kwenye ile tutofautishe kumlaumu mtu lakini na kumsema vibaya. Yaani unajua wanachokifanya watu wengi mitandaoni ni it's like ile incident huwa itokee kwenye mpira. Ila kitu ambacho mimi naweza nikakisema, alikuwa na nafasi ya kufanya bora zaidi ya kile ambacho alikifanya. Ka receive pass mbele ya goalkeeper. Eneo ambalo Leonel Ateba alikuwa kushoto, Joshua Mutale alikuwa kulia, na walikuwa kwenye mstari wa kulingana. Pengine hata alikopeleka kwa Leonel Ateba, kama kweli hakukaa, unamsikia Ray alivyosema, mguu aliotumia na mazingira aliyokuwa amekaa tayari alishampotezea direction ya kuweza kuupeleka ule mpira wavuni. Kwa hiyo alichotakiwa ni kusogeza tu mpira kwa kulia kwa Ateba, na Ateba as long as anatumia mguu wa kulia angemwekea pale, ingekuwa rahisi Ateba kuchagua eneo lolote ambalo angeupeleka ule mpira. Kwangu mimi nimekitafsiri kile kitendo kama ni mmoja wa wachezaji ambaye hii huwa sio mara moja naiona kwake, hata kwenye mchezo wa Al Masry ule wa kwanza, yani ni mchezaji ambaye anataka aonekane nyakati zote yeye anaibeba timu.
Yes, Ahoua afunge.
Yani ni kama vile anayawaza malengo yake zaidi kuliko kuyawaza malengo ya timu. Of course Ray anasema ni incidents za kwenye mpira, lakini rejea hata reaction ya Mwalimu Fadlu baada ya ile. Binafsi mimi nilimuona alikuwa furious kabisa. Na yani sijui alitamka maneno gani, lakini Mwalimu Fadlu aliona wazi kabisa kwamba hii haikustahili kuwa the way ambavyo ilikuwa. Kama angemwekea Leonel Ateba, binafsi mimi nadhani hata incidents ya offside pale ilikuwa hamna, kwa sababu yeye alikuwa mbele zaidi.
Hakukuwa na offside, lakini yes, hata wakati yeye anaupiga mpira golini kulikuwa na beki mmoja ambaye alikuwa anafukuzia mpira kwenye goli.
Yes, Ateba angekuja angefanya finishing nzuri.
Kwa maana yake hakukuwa na scenario yoyote ya offside kabisa yani. Ni yeye tu.